Ramadhani hii Mwenyezi Mungu ametuwekea katika haya masiku kuwa ni bora. Hakuweka Ramadhani tu, ameweka kwa kila siku. Mwenyezi Mungu lazima atusafishe mara ngapi? Mara tano kila siku ya Mungu. Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu, kila siku lazima atusafishe mara tano, kutokea asubuhi, usiku tumelala, tulikuwa tumesafishwa kwenye isha, sawa? Ikifika asubuhi tunaingia katika kusafishwa. Unafanya rakaa mbili, unasafisha, unasafishwa, unakuwa uko safi. Ikifika asubuhi unawekwa uko safi, tumepangiwa mpaka muda wa adhuhuri. Ikifika adhuhuri lazima usafishwe tena. Hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitolea mfano na mto, au sivyo? Ametolea mfano na mtu anayekwenda kuoga katika mto, ni mfano ule katoa. Ikifika adhuhuri mpaka alasiri hivyo hivyo, magharibi mpaka hivyo hivyo. Hii ni siku nzima hii. Kwa juma akaweka juma, aljumaa mpaka aljumaa lazima usafishwe. Akaweka utaratibu kama huu. Akaweka katika miezi, kuna miezi mingine mitukufu kaweka. Akaweka katika mwaka Ramadhani hadi Ramadhani. Sasa umepata safisho la mwaka mzima, safisho umelipata la mwaka mzima. Ndugu yangu, kama tungelijua yanayopatikana katika Ramadhani, tungependa umri mzima wetu uliobaki iwe ni Ramadhani. Hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ambayo tutasomewa leo na khatibu wetu, anatuambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salawatul khamsu, swala tano tunazoziswali hizi, waljumuatu ila aljumaati, na aljumaa hadi aljumaa, wa Ramadhan ila Ramadhana, Ramadhani hadi Ramadhani, mukaffiratun au kaffaratun lima bainahunna, hizi ni swafisho kwa zile zilizo kati yake. Kama ni siku swafisho, kama ni wiki swafisho, kama ni mwezi swafisho, kama ni mwaka tunaletewa swafisho, lakini kwa sharti kubwa, idha jitunibatil kabairu, pindi mtu akiepushwa na kutokufanya yale madhambi ambayo ni makubwa. Madhambi makubwa ni kama vile kumshirikisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposema kumshirikisha Mungu, sio kama tunaelewa. Ani ni kuna mtu anakuwa na fikra ya kwamba kuna kitu kingine kisichokuwa Mungu kina uwezo kama hiyo ndio shirki inaitwa. Sasa hivi kuna mpango umeingia. Kuna mpango umeingia wa kuvaa mabangili. Sio kama mliwahi kuona. Kuna mpango umeingia na ni toka nyuma nyuma hapa, mtu anavaa libangili hapa la shaba. Ukimuuliza, bana, ni vipi, mbona ulikuwa uko safi tu, mbona sasa hivi una hili libangili lina nini? Sasa bila hii siwezi kuishi, asema. Asema bila hii. Kama mkikutana na baadhi ya watu wengi, baadhi yao hamjawahi kukutana na watu wana mabangili, wamevaa mabangili ya shaba hivi. Kenda kwa mganga. Kuna mganga akamwambia hii ndio itakufaa, bila hii utoboi. Yani iko hivyo, naambiwa namna utoboi kuishi, na hata kama ukiishi utoboi kupata hela, na hata kama utapata hela hutoboi hela yako kudumu, na hata kama utapata hela ya kudumu familia yako haitoboi. Sio kama unanielewa hii hapa. Kwa hiyo utakuta mwanamume ana bangili, anatembea na bangili. Kama una huo mpango, hizi siku hizi za swala hizi za Ramadhani mpaka Ramadhani upati, kwa sababu lazima kuna vigezo na masharti viweze kuna nini. Hela ni yako, umepata jasho, umefanya nini, umeweka kwenye simu, lakini ulipoweka kwenye simu, ukitaka kuitoa ile hela kwenye simu, sharti ufuate maagizo ya yule mwenye kampuni ya simu, bonyeza namba hiyo hiyo na nini, ndio hela yako itoke. Lakini ukisema mimi nasema hivi, hela ni yangu na mimi ndio nimefanya kazi, mimi natoa tu, hutoi. Na ndio utaratibu ulivyo katika masala ya ibadati. Unaweza kusimama, unaweza kurukui, unaweza kusujudu, unaweza kuitadili, unaweza vitu vyote, alafu unasema mimi nimesema katika swala yangu nilosema mimi nakaa tu, mpango leo wa kusujudu sitaki. Hutoboi, thawabu hupati, na swala ni bati, au sio? Na kuna shirki ndogo. Hii shirki ndogo ndio itakayowaingiza watu wengi motoni. Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Ria. Ria ndio shirki ndogo, lakini hiyo shirki hiyo watu wengi wanatumbukia hapo, ria. Ramadhani tumewekewa hii, Mwenyezi Mungu ametuwekea Ramadhani. Lengo kubwa la Ramadhani ni ili tunufaike na Ramadhani, lakini kigezo cha kunufaika na Ramadhani ni pale jambo litakapofanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye jambo kwa ajili ya jambo lingine. Utafunga vizuri, alhamdulillah, utasoma Qur'ani vizuri, lakini kumbe kusoma Qur'ani kwako, kufuturisha kwako, kufanya kwako unavyofanya, kumbe ni ili jamii ikuone, sio nani. Hamna kitu hapo, utoboi. Utoboi hapo. Mtaa mzima ndio unafuturu kwangu. Wewe unafikiri bila mimi mambo yatakaa sawa? Basi utoboi, ufanyi, upati. Unatoa sadaka katika Ramadhani, tunatakiwa tutoe sadaka, lakini unatoa sadaka sio ili mtu akuone, si ili nitambulike kwa jamii, sio ili wewe toa kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatoa mawaidha, unafikisha dawa kwa watu, si ili jamii ikufahamu, hapana. Unafikisha ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upate fadhila zake na watu wakuelewe, wafuate. Waislamu tunaelewana vizuri? Hizi ni sharti za kwanza za watu kufanikiwa katika siku hizi za kheri. Tunaelezana kwamba tuswali tarawehe vizuri, tunatakiwa tuswali tarawehe vizuri, tuswali tarawehe alhamdulillah. Tena tuswali tarawehe kwa bidii kubwa sana, lakini vigezo na masharti vinazingatiwa. Unasali tarawehe, ipatikane utaratibu wa khushui katika swala, kwa maana ya kwamba swala isiwe na uzito sana, isiwe na uharaka sana, kati kwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, hapana. Unaswali siku hiyo tarawehe kwa sababu siku hiyo huna kazi. Kuna watu wa namna hiyo. Mtu leo niko msikitini kwa sababu leo timu haziko uwanjani. Naelewa vizuri, wako hivi watu aina hiyo. Leo niko msikitini kwa sababu timu haziko uwanjani, timu zangu ninazozipenda haziko uwanjani, za ndani ya nchi na nje ya nchi haziko uwanjani. Kwa hiyo kumbe siku hiyo umeingia kwa sababu timu hazipo. Kwa maana hiyo timu ziko uwanjani utakuwa wapi? Huyo sio Mungu tunayemkusudia. Huyo sio Mungu. Alafu anza kidogo kidogo kujizoesha, anza kidogo kidogo kujizoesha, anza kidogo kidogo kujizoesha. Siku mkiona kuna jambo la kidunia huko nje huko, watu wapo msikitini, hawapo. Kimuuliza mwenzangu, vipi wewe? Asema, bwana nilishughulishwa leo. Kwanza yule imamu leo anayeswalisha pale Imamu yule atakuwa na kauzito uzito kidogo, na leo timu ziko kiwanjani. Huo mpango haupo. Wewe kama umeamua Ramadhani hii ni umekusudia kufanya ibada, na inshallah Mungu atukubalie ibada zetu, Mungu atujalie tuwe ni watu wa kheri, lakini kubwa Mungu atupe afya tufunge salama Ramadhani hii. Mwisho, ili tuendelee na ibada yetu, ni utaratibu wa kufuturu. Nilidokeza na nikajaribu kudokeza, na kwenye darasa pia tutadokeza leo pia Mungu akijalia. Utaratibu wa kufuturu kwanza ni pale inapothibitika jua limezama, ni pale inapothibitika kuwa jua limezama. Na kitu cha kufuturia alichotufunza kwacho Nabii Muhammad ni tende. Ukikosa tende, weka maji. Futuru kwa kutumia nini? Maji. Kwa nini ni tende? Ni tende kwa sababu tende ina madini kama madini muhimu sana ndani ya mwili. Madini ya kwanza yanaitwa potassium. Potassium ni madini mazuri. Lakini pili, tende ina magnesium. Ile tende yenyewe ina magnesium, madini ya magnesium. Ukifuturu kwa tende inakuwezesha, ukifuturu kwa tende inakuwezesha kupata nguvu ya haraka ndani ya mwili na mwili wako kurikava haraka na kuwa tayari kukabili somo itakayokuja lini? Kesho. Kufuturu kwa kutumia nini? Na tende kama tende, tende hulinda mfumo wa mmeng'enyuko wa chakula. Tende inalinda mfumo wa chakula. Nilikuwa naangalia kitabu kimoja cha Kiarabu na kitoa katika kupeleka katika Kiswahili. Tende inalinda ule mmeng'enyuko wa chakula unaofanya nini ule unaokula. Ukikosa tende usikimbilie tunda lingine lolote, tumia tunda, tumia maji. Ukikosa maji ukalipata tunda lingine lisilokuwa tende, ukawa umekosa maji, tumia tunda lingine hilo, lakini ambalo halijaguswa na moto. Tumia kama ni embe, lakini ambayo haikupitishwa kwenye moto, tikiti ambalo liko katika ubaridi mzuri, lakini baada ya kukosekana maji na kukosekana nini? Tende. Na muda wa kufuturu, kwa sababu kufuturu ni chakula cha kwanza unachokiingiza tumboni kabla ya chakula kingine chochote, ndio kunaitwa nini? Kufuturu. Kwenda kula chakula nyumbani sio kufuturu, kunaitwa itaam, sio kufuturu. Kule tunaenda kuwalisha chakula. Sasa kinachotakikana ni nini? Inachotakikana kwa kumalizia, wakati unafuturu usibakishe kitu mdomoni. Wakati wa kufuturu usile hali ya kwamba tayari unaiendea swala. Mfano kama tende tumehitaja kwamba usile wakati tunaiendea swala, maana yake tende ina tabia ya kunata katika meno. Ukiila hivyo na ikanata katika meno, maana yake ni kwamba usipoenda kusukutua inavyotakikana, kitakachofuatia utabaki na tende mdomoni. Wakati wa swala, swala yako itabatulika kwa sababu utakuwa unakula ndani ya nini? Ya swala. Utakuwa huku unakula, umeelewa vizuri, huku unakula, huku unasali, huku unajitafuna tafuna. Ukishajitafuna ukibahatisha kale katende kale kakuwa kamenasa tayari, unakuta kamefanyaje? Kamepita. Na hali ya kwamba wewe hutakikani ufanyaje ule ndani ya nini? Sio kama jana nimetaja hili, nimerudia kwa sababu wengine hawakuwepo jana, ni kwamba yatakikana mtumie muda msubiri. Jana nimesema na jioni ya jana tena watu wakaenda mbio mbio.
Ukisha adhiniwa, subiri walau dakika hata ngapi? Mtu akisha adhini magharibi, hasa mwezi huu, subiri walau dakika ngapi? 3. Watu wasikutue vizuri, kwa nini vizuri, kisha ndio mtu, sio kumaliza kuadhini na kukimu. Subirini walau hata dakika basi ngapi? 2, ili watu wasukutue mdomo vizuri. Haya tunayoyasema ndio kweli, hivi tunavyosema ndio sawa sawa. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Leo ilikuwa tunapeana misingi hiyo ya ibada. Misingi ya ibada niliyosema leo ni ikhlas, tufanye mambo yetu yote kwa ajili ya Mungu. Na msingi wa pili, tunapoendea katika kufuturu, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri.